And welcome to Bobo Actress Show. I'm your host, Milka Wambui.
Yeah, yo, yo, what's up, handsome men out here? Masha representing the handsome guys.
Lucy Nana here, guys. Yeah, in the show. Yeah, guys. So yeah.
So guys, this is our first episode, and guys, are you excited to be here?
So
Yeah!
boom. Nani yuko excited? Huh?
How do you feel being here, presenting the boy child?
Watu sawa. Nimekaa katikati ya wasichana mali safi. Clean property. Kazi ni kuadmire tu watu hapa.
Una expect nini kutoka kwa show? Because in episode 1.
I know, right?
Vibes, vibes, vibes. Times 3.
Vibes, vibes times 3. Na wewe?
Consistency. Yeah, nataka kuna huh? Yeah, na watu msubscribe.
Subscribe.
Hata kama umeona kama umekaa hapa na watu wengine ni mara yako ya kwanza kutuona. Hata sisi ni mara yetu ya kwanza hapa, so subscribe.
Subscribe.
Yeah.
Yeah, so guys, me I'm humbled you guys mmekuja. But first thing first. Tunasema tunataka kuambia mafans wetu vile si tulipatana. Eh? Tutaanza na wewe, ulipatana aje na mimi na Masha?
Wow. So guys, kulikuwa actually na event tulienda nini? The Kabugis.
Your first encounter with me, not physical encounter.
You and Masha. Uh-huh.
Huku umetuona online or anything?
Oh. Oh, mi nilikuwa na okay.
Eh.
On TikTok. Yeah, nilikuwa naona TikTok. Yeah. Hiyo nini yenyu ya hotel. Yeah, that show it's very nice, guys. Kama hujawatch nduko. Kone Miss Hotel na Dishi na the rest. So guys, nilikuwa huko. Niliona huko first encounter, but unajua hiyo unaonanga mtu ako online but you are not into the online community, so wewe una scrolling tu tena unakuja unapatana nao huku unacheka unasonga. So yeah, that was the first encounter.
Oh. Hata sasa physically ni hiyo siku ya.
Yeah, hiyo siku ya Kabugi. Yeah, venye we met there. Yeah.
And how did you feel?
Meeting you guys,
Did we meet your expectations?
like, yeah, I would say yeah, because you're just the same people, but ni venye tuko, it's not comedy. You are now real people and really yourselves. You say, so hivyo. Yeah.
Ah, na wewe?
Nani na nani? Nani na huyu? Nyinyi wawili.
Eh.
Silipatana nyinyi wawili siku ya show ya Kabugi.
Eh.
Yeah.
Mimi pia mimi nilipatana na mimi
The first,
Na mi nasema huyu.
siku ya kabla. Oh.
Huyu nilimpatana na hiyo siku ya show ya Kabugi.
Hiyo ndio mara yako ya kwanza uliona Nana maisha yako na kumencounter.
yeah, the first
Hujaimpatana tukicheza na yeye TikTok?
Wapi?
Match.
Wapi?
So ulimmeet na vile alikuwa so
Hiyo siku.
Kwani hajai hata scroll.
comfortable na wewe.
I mean vibes.
Hajai scroll.
Hujai kuja ukapata tukicheza na huyu match before that,
Hajai scroll kama.
Z.
even after then?
Sasa ndio after hiyo kumjua, sasa unaona after namba yake nini, unaona hata saa zingine unamuona ameweka status vitu kaa hizo.
Oh. Oh.
Yeah.
Kadem kazuri.
But na she's a vibe. Nakumbuka di alikusumbua sana.
Alikuwa amenidedi hiyo siku.
Kama nilikuwa na info kuhusu.
Sijui kunidedi ilienda wapi.
By the way, hiyo kumkufia ilikuwa imeenda wapi?
Hakuna. Siku manze nilichapa vitu kwa Kabugi huko ndani ndani unasikia sio?
Sasa unajifanya wewe ulikuwa umechapa vitu?
Si vitu.
So in short sio ulikuwa
Vitu gani?
Lakini ilikuwa true.
umeninoki.
Ilikuwa mimi.
Ulikuwa umechapa mavitu?
Yani unajua huko ndani ndani.
Eh.
Lakini watu mlikuwa Kabugi msiseme hamkuona.
Ndani uko nje.
Yeah, but ni motura nilikula.
Anyway.
Yeah, but sijam bado. Ah,
Unajua hata sionangi status zake siku hizi.
But alikublock?
Sijui alinidelete.
Wa una block mpoa potential.
Niko karibu kuomoka.
Guy, umesikia CEO wa kampuni ngapi?
karibu karibu basi.
Eh?
Shock me.
Eh, hujasikia akikwambia?
Sasa niende nikamtoe kwa hizo vitabu zangu.
Kumbe ameandika status only share with. Sawa.
Na wewe you are not the with.
Hapana.
You are not among.
Mimi sijui ulitoa namba yangu kaiweka wapi.
Ai, koma.
By the way, umedelete?
So, ai hapana zi.
Oh.
Yeah, ana aoni status juu hataki.
Oh, wewe nawe acha kuwekeleana.
Akona nyingi.
Stop.
Oh,
So guys, as you all know, sisi tumekuja hapa. Mimi nilimeet na Nana nini? Kwa TikTok matches.
Yeah.
So hapo ndo nilipatana na yeye, nikapenda vibe yake, anakuanga na vibe. Energy yake na yangu zina match, ni 100 100 zinapatana, kunalipuka. So vile nilimeet and then sasa tukakaa tukakaa tukameet sasa hiyo mara ya kwanza physically kwa Kabugi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hii ngoja, hamkuwahi patana tena physically?
Yeah. No.
Ai.
That Kabugi show by the it united me with another people.
Yeah, na venye tulipatana ungesema ni kama tunajuananga.
Yeah.
Eh.
Yeah, we were so close.
Yeah. That's how much the energy is.
Yeah. We were so close. Even hata mtu akishare hizo video, you think,
Huyu ndiye alikuja mkaagiana ni kama nataka kung'oana migongo.
hey, it was our first time.
Oh.
Yeah.
Oh, I get it now.
Sasa hivyo ndivyo nilimeet na TikTok match. Random tu, imagine. So unaweza pata mtu huko TikTok.
Yeah.
Mna vibe. Pia wewe utafute huko. Kwani wewe uende kutafuta?
Mwanaume.
CM vibe.
Tuagiane hivyo.
Yes, tulikuwa na kakitu ama.
Yeah.
Eh?
Ah, come on.
Oh. Anyway, sasa hivyo ndivyo nilimeet na Nana. Na huyu nilimeet na yeye kwa set.
Mm.
Guys, nilimeet na Masha kwa set 2016. Huyu ndo nimemjua miaka yote.
Wow, that's a long time.
Yaani huyu kai huyu ni kama ni mzee sana but sielewi. So
Guys, I'm just 32. I'm not that old.
tulipatana naye 2016. So and kwa set tulikuwa tuna act.
Mm-hmm.
Alikuwa actor na mimi nilikuwa actress. Okay, he still is and I'm still.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So huko ndiko tulipatana and from there tuka click pia na yeye na ujinga yake mingi.
Mm-hmm.
Sasa
Nilisikia kicheko yako nikajua my fellow mwenda wazimu.
Yeah.
Kenye ilifanya tujue tunaweza click ni kwa hiyo set hiyo yenye ya kwanza 2016 tulikuwa tunakunywa KDF na Ufresh ile ya 10 bob ile inakuanga kwa container.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, yeah, zile, yeah, na imekuwa juala ya green.
Fine. Na wewe remember?
Juala. Eh, wewe nakwambia hizi vitu nilipitia.
So hapo ndo sasa kama tumekalia mawe tukikunywa tukiteseka.
Unajua niko na hadi hiyo picha.
Wala.
Yaani ulikuwa umevaa jeans ya blue inakaa ni kama iko na viraka. Alafu umevaa tu doll shoes kingine tu kubwa.
Alikuwa hiyo siku alikuwa anaona sasa ameua luku.
Masha enda home.
Unakumbuka hiyo picha? Tumeshikana hivi umepiga. Ah, hiyo picha bado niko nayo.
Eh, sasa unakunywa juice iko na juala.
Yaani in short, niko na picha zote za hiyo siku kwa Facebook zote.
Na saa hiyo ni wasanii. Uko na hiyo siku.
Eh.
Guys, mwende mscroll huko kwa Facebook ya Masha.
Ah, unajua hiyo nini ilikuwa tuko so innocent, hatujui ama tunatumika, hata hatujui where to go.
Yeah.
Si tumesikia hii show inakuja, inaweza kuja, inaweza hata nini, si ati ni assurance, inaweza kuja K24.
Mm. Mm-hmm.
Mimi na Masha tukisikia hivyo tunatia bidii.
Ikatokelezea.
So Kenya ilifanya tu click na Masha hapo penye alikuwa sasa tukikunywa Ufresh, ana make jokes.
Mhm.
Hiyo situation is so bad, but yeye ana make fun out of that situation, so inakuwa tu funny.
About eh.
Nasema ati tunapewa you fresh kwa sukari mingi ndio tukue hyper tusichoke.
Imagine.
Eh.
So hapo ndo tukaclick sasa na tukakuwa friends from there.
Oh, wow, nice.
Fast forward until now.
Mm-hmm.
So hivyo ndivyo, that's how we met, guys.
Mm.
And now I'm so excited to have you on board.
Yeah.
And welcome to Bobo Actress Show.
Yeah, guys.
Thanks for being here as my co-host. I chose better, si ndio?
Yeah. Yeah, you did it.
But then nilikuwa nataka kuifanya peke yangu. Nakuja tu najisomea hizi vitu ama naifanya venye nilikuwa nafikiria.
Mm.
But when I thought of co-host, nikafikiria of course about Masha and you, juu ya your energy na vile sisi vibe.
Oh.
So that's when nikaku bring in na pia Masha.
Oh.
So I'm excited to have you guys and thank you for honoring this thing.
Mm. Yeah.
This is the next big thing. Ama?
Yeah.
Yeah, tunaenda mbali.
Mm.
So guys, we are officially going to start our show. So guys, we get right into the trending stories, ndio? Za hii wiki. Hii wiki kumekuwa na mambo mingi sana.
Sana sana.
Sana sana. Yeah.
Kumekuwa na mambo mingi sana. So tuanze na nani? Nani amejipanga na stories zake moto moto?
So guys, hebu tuongelele hii story, this story ya Kenyans na Tanzanians, like mena venye wa Kenya the AIs, eh? Au watu wana hiyo zinaitwa AI hiyo yeah.
They? Oh, AI.
Mnatengeneza mtu mnamweka huko kwa kaburi kake. So ili happen Kenyans walianza kutengeneza hizi AIs na the president wa Tanzania Samia Suluhu. So ilikuwa ni kama anatoka hivi kwa ndege and then unajua yeye ni Muslim. So wamefungua vitu zake nje, alafu ni bikini and kanini, alafu wanasema the president is hotter. Yeah, it was that bad and she's Muslim. And yeah, I even had Pastor anaitwanga Ng'ang'a, yeah, amekama out akasema Ati Wakenya wanafaa wachukuliwe hatua, hawezi fanyia huyo na she's the first African president, unaona? So hadi Ng'ang'a ametokelezea huko online, you can see there's a clip huko amesema, "No Kenyans, that is bad, kuweka watu kwa makaburi na kifo chao hakijafika." So yeah, a lot of people, no, this wanaitanga watu wa parliament.
MPs.
Yeah, huko Tanzania they're so mad. They're so mad, and the fact that wanasema they're even accusing our president ati achukue action yoyote. Kenyans have been doing it, doing it, doing it, na nothing is going on, so
Wa?
Wewe hujaziona?
Ah, kwani jana ai
Sijaziona mimi.
Hujaona hizo memes na AIs?
eh?
Sijaona.
Ona kwanza kuna zingine hadi anapigwa mangumi.
Imagine kufunguliwa walai.
Samia anaenda kuongea kingumi kinatokea. Mate inaruka.
Macha kwa serious.
Na ingine
Unajua this story is not supposed to be funny
Eh, I know,
si amepigwa ngumi
kwa sababu
but acha hivyo, kuna
mate ikaruka.
juu
hadi kuna jamaa amechukua kamera yake akasema Samia Suluhu, it was so bad. Yani insults, anamtusi na ni Mkenya na anatembea tu huku, eh? Unaona, it's bad, like huyo ni president.
You know it's bad, yeah, because huyo ni president na ana deserve respect.
Yeah.
Yani ule mimi kwa maoni yangu kwa hiyo story ni ati hiyo Samia ni president. Hata nasikia vibaya kumuita Samia.
And she's a lady, and the fact that, yeah, the fact that watu wanafanya hivyo, they are wana affect her religion as a Muslim, na bado they don't respect that she's a lady and she's a president.
Nafaa nimuite President Samia Suluhu ni president. Her religion. A lady and yeah. And she's a president.
Yeah, so
Yeah. So you Kenyans mnafanya vibaya sana.
Kwanza kuna wengine wamechukua wakamuedit akiwa na Johnny Sins. Umeiona? Alimuedit akiwa na Johnny Sins.
Kuwa serious.
Eh, wazee ni ngori ku social media.
Ai, wewe unacheza na Wakenya. Imagine wamemuedit wakamweka na Johnny Sins.
Ogopa.
Wewe si unajua Johnny Sins?
I know.
Si mnajua Johnny Sins ni nani?
I know.
Wow.
Yeah, it's bad.
Imagine.
Imagine it's really bad and it has to stop. Kwa sababu
But it's not stopping.
Inakuwa worse every day.
Yeah, in fact, sasa hata wao wakienda parliament huko Tanzania waongelelee, sasa hata ndio unaona, sasa ndio wana, it's like wanawaprovoke juu they are mad, wanajaribu kutetea and
Ndio wanaharibu, wanachemua. Na nini wanaulizana ni juu venye walichukua wase wetu wale wenye walikuwa wameenda huko.
Eh, ilianzia hapo.
Yeah, yes.
But pia president hakuwa kufanya poa venye aliwashika na akawatocha. Si they were tortured?
I don't know.
I think that's why even Kenyans basi they are angry because that was not the way to handle that situation.
They are to yeah.
I suggest Samia angeshika hao wase awaeke ndani alafu watoke kuwatocha na kuwaficha na kuwa dispatch kama some cargoes, kama some dumping things.
Yeah.
Unaona ilikuwa mbaya guy.
Hapo si ndio walianza kuhack hadi nini?
But pia
Kuna mwingine alihack bank. Akajiwekea do, system ya gava, akajiweka kama sijui ni MP ama ni nani, na akajilipa mshahara na akadonate hiyo do. Na ni Mkenya ako huku.
Lakini anajilipa.
Eh, alijiingiza kwa system ya salary ya gava kama ni MP ama ni commissioner, na akaweka mshahara na akadonate.
Kwani how is hacking is this that easy?
It's by the way, some people can have really made hacking a very, yani ni kama kakitu tu karahisi.
Mbona hawaja hack KCB Bank kama wa hack tu huku Kenya?
So walihack hadi nini, hadi police, Kenya Police, hadi Kenya Police, Tanzania Police account yao.
They do, but yeah, people hack. Yeah.
So ndio naulizaje, is it the system of Tanzania yenye ndio iko weak?
Yeah.
Mi naona hivyo.
Ama Kenya.
Wajajipanga because mbona hawatujahakiwa sisi tusikie wamehack?
Mi naona hivyo. Si hata Wakenya huku wamei hack nini ya huku? Ni gani nini walihack huku?
Even Safaricom, is it Safaricom or what?
Ile siku kuna haste or something.
M-Pesa or whatever.
Eh, kuna kitu pia huku wengine walihack sijui wakafanya nini.
Oh, yeah.
Ya parliament. Ilikuwa parliament. Sijui ni ngwati walieka. Si ndio kuna kitu kaa hiyo walieka kwa
Yeah, there's something that
Ah, wewe
parliament ya Kenya.
happened.
unaacha.
Si jokes.
Hakuna walai, there's something like that. Sikudanganyi. Anyway, mimi huyo haka, eh?
Hapana, it's either haka ni mnoma ama wakina TZ wako ni very
Hey, we ni mdeadly. Eh, system zao zote
Najua
weak.
zimelegea.
wajahai hakiwa tena but hii online war ya TZ na Kenya, Kenya wanaichukua personal.
Wanajua wana hack.
Sasa hadi wana hack.
Eh.
Una president wenyu wao wanawekwa na Johnny Sins, wana hack police.
Imagine. And then the fact that he alidonate how much kwa students home?
Sijui alijilipa pesa ya Kenya 1.9 million.
What?
Na imagine unajiingiza kwa system
Na unajilipa.
na unajilipa.
Eh.
Eh, na wewe ni mtu umekuwa tu kilala. Umeoka hivi. Mm?
Wacha hivyo kai, that's really bad.
Yeah, it's very
Sasa haya, what's the end? Mnaona itaishaje nyinyi?
Wa apologize tu.
me.
Eh, baadaye wanapenda warudi chini.
Wakenya wanapenda online war yote ya Wakenya. Sema tu sorry.
Eh, warudi chini.
Hiyo story itaisha.
Yeah.
Na sisi president wetu ali apologize. Si ame apologize president.
Wanataka huyo mwenye anafanya hivyo apologize.
Aki Kenya,
Ama maybe I'm like Tanzania wako like wanataka hao watu wanatengeneza hizo AIs washikwe, and yet I don't think if it's one guy
Utashika nani?
It cannot be traceable.
utashikana you then you'll arrest all Kenyans, you see.
Yeah. Na then wanawezaje taka this is our land.
Eh, so
Hiyo watake huko kwao.
Umeona hadi content
Unaona?
waenda wasolve huko, eh.
creators. Umeona hadi content creators wa Kenya venye wanamuenjoy Eric Omondi kwanza ya Mokaya ndio date.
I know. I know.
Ya Mokaya.
Wa but I feel like inafaa isolviwe, wajue kwenye makosa iko.
Mm. Mhm.
Sasa kama ni Samia, huyo President Samia apologize. Kama that's all it takes, afanye hivyo ndio we go back to peace and order, right?
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio hii mambo yote iache because it has to stop. It's getting worse every day and
Yeah.
Na itaenda hadi aseme sorry.
it's not a good thing.
I know.
Eh, itaenda hadi aseme sorry and it's not good. Mimi naweza suggest nyinyi wa TZ, juu nyinyi ndio mlianza hii maneno yote, or rather just think from a perspective ya hii mambo iishe, kama kuapologize ndio anafaa apologize, and for the fact that si tusha apologize, au ndio wamebakisha ku apologize, mu apologize and then this is all done.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na unajua funny thing,
As for you Kenyans, mwache ku disrespect president. That's really bad.
wana attack to president. Si ati ni Tanzania, one person.
Yani in fact, alafu yeah.
Unajua sasa huyo president ni representative ya nation yake, so wakiguza hapo wameguza the whole nation.
Alafu the fact that Kenyans wana making sure may go for the bigger image so that hao wenye wako chini yake will talk more.
Yeah, sa was yeah.
Na sasa the more they insult Kenyans, the more they, yeah.
The more inakuwa worse.
So mtu anasema acha leo niamke, wametutusi hivi, sha anarusha yake huko ndani na hivyo ndio.
Wow, that is really bad.
Yeah. So tutashinda tu hapo back and forth and hakuna solution.
Kwanza hizo za bikini.
I know. Wow.
Eh, But then sijaji encounter, sijui nakuwa wapi.
Imagine. Sha. Unaona, guys.
Hebu nitazicheck. But in the meantime, aki Kenyan Gen Z, si ndio?
No, yeah. Tusema ni millennials wanafanya hivi ama
Gen ni wahatari. Hadi nilikuwa tu na headlines. Kenyans Gen Zs have done it again. Nashanga, have done what?
Eh.
Aki take it easy on her. She's just a president and she's just hajaikosea tena, so sahii ndio amekosea, ndio anaona it is really bad.
Yeah.
Next time hawezi jaribu.
Yeah.
But pia na yeye asitake it personal juu hizi ni vitu za mtandao. Juu hata akiwekewa kwa yeye, yes, yeye huyo hiyo sio ni guy, so that's very bad.
Yeah. Yes.
Anyway, moving on.
Moving on. Kuko na petrol station mahali. Polisi ana argue na petrol station attendant. Kidogo kidogo polisi amesukuma huyo akamrushia ngumi kamisi. Wacha petrol station attendant anakaa Mwarabu aokote administration police mangumi.
Wacha.
Amepigwa ngumi ukihesabu ziko karibu kufika 49. So jamaa na ameshika AK47 kwanza
Karau, karau.
Ako armed.
ikaangushwa huko. Amepigwa hadi anavurutwa hivi chini.
You don't say.
Kidogo kidogo polisi wengine wakakuja na gari wakamuingiza huko ndani.
Mhm.
Point si hiyo kuingizwa kwa gari. Point ni hiyo vita yote.
Mm. Petro, eh? Ati Petro attendant,
Petrol station attendant.
Hiyo issue, hiyo incident ili happen wapi
eh? Ametoa wapi?
But hiyo video ukienda watch, polisi ndiye ameanza, amemsukuma na akamrushia.
Kenya?
They were arguing, but polisi ndiye ameanza vita.
Ndio naulizaje?
But you know, kama huyo polisi alikuwa na nini, a gun, hmm?
Armed.
Shoot. Sasa nani angekuwa na makosa? Even if the police ndiye alimpush.
Lakini huyo vile ameshikwa akapigwa, hiyo time ya kushoot haingekuwa.
Na sasa imehappen Kenya hiyo issue.
Ni huku.
So hii ndio Kenya Defence Forces tuko na, ndio watu
Wanaekelewa na raia yani.
Sasa huyo mtu
tunaweza tuma.
Eh? Na ni mtu wa mafuta.
ndio Kenya
Eh?
Eh, na huyu ni mtu
Eh, huyu ni mtu unasonga hapo na nini yako anakuwekea mafuta.
eh? Eh.
amepigwa ngumi kwanza tatu zimefuatana chini.
Eh? Eh,
Ding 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 chini.
ama kushika chuma sana unakuwa na nguvu za
Ama hapana. Ama na huyu Karao alikuwa mavitu. Karao alikuwa mavitu. Juu hata yeye ndio ameanza uchokozi.
Hapana. Hapana.
ama hakuenda training.
No, most of the videos unaonanga online
Hakwa.
Uh-huh.
polisi hupigwa. Wanapigangwa vibaya sana.
Na the only thing ni huwa inawasaidia ni kukuwa armed. Eh?
Unasikia huyu alikuwa hadi armed. Huyu mwenye amechapwa sahi.
Hebu basi yako enda training.
Wengine walipigwa na mtu wa tuktuk hadi wanakimbia wanaingia kwa matrench.
Eh?
Mtu wa tuktuk akianza kuenda wanamkimbiza na mawe.
Eh, walai.
Polisi wanapiga raia na mawe. Raia akisimama arudi wanaingia mitini.
Sikia.
Aki msinikujie, ni video. Ni video ilikuwa hivyo.
Hapana. Mi nasema, mi naona hiyo video, either huyu Karao alikuwa mavitu juu alikuwa tu hayuko sawa. Juu kwanza sienda alianza hata hiyo vita. So either Karao alikuwa vitu zake na ama pia siku hizi sasa imekuwa Polisi wanavaa basi hizi tu uniform ku intimidate watu, wanatuzianga uoga, basi ni mtu unaweza inua inua, eh?
Unasikianga Mkenya akiambia polisi, kama umejiamini, weka hiyo bunduki kando ukuje.
Unaweza ingia ingia.
Umesikia hizo statement?
Ukuje.
Eh.
Yeah.
Na akiambiwa hivyo haiweki.
Haiki, bedea waikangi.
Juu hiyo bunduki ndio inawapanga mamlaka yote. So wanaonanga ukiwa na hii hapa, ukikuja sha.
But kuna watu fearless.
I know.
Amenyoroshwa.
Bana.
We!
Hmm?
Proper.
Aki msipige polisi. Don't beat the police. Mtafanya watu waanze kuwadharau.
Mahamud Ahmad unaharibu.
Heshimu serikali bana. Sasa enda ameonyesha serikali ende ako na mkono mrefu.
Na serikali itakujia mkono mrefu wapi?
Sa kuna sa hata alang'ang'ani.
Wa, lakini saa zingine what can Kenyan do?
I don't know.
Eh? Yeah.
Hakuna.
Alafu anakaa tu Mwarabu, you can imagine.
They go for the images. Hmm? Kenyans go for the images.
Sasa polisi akienda home, ataenda kuambia aje bibi yake?
When you are done, walai.
But mi naweza tetea maybe alikuwa yuko peke yake, alikuwa tu ameonja. Sasa akifika pale zinamuonesha tu huyu hairi hairi.
Hakuenda training.
But
Anaweza vaa hiyo uniform kama haja train.
Ai, jamaa, sidhani lakini achapo hivyo ama the Mahamud ni retired special forces.
Hiyo uniform sidhani ni ya kuvaliwa tu hivyo. I know.
Hmm?
Amezipeleka tu. Ding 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 ding. Hey, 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 hey. Hey, guys, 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 guys. Hata ni watu wamemuokoa.
Eh, ni mbaya. I know.
Ni watu wamekuja wakamu.
Ni watu waliingililia.
Ni watu waliingilia.
Kama si watu.
Angeachwa tu hivyo wakiwa wawili.
Mm-hmm.
Ingekuwa story ingine.
Huyo angepigwa hapo chini.
Wow, we are sorry for that.
Ni video tumeona. We don't condone violence. Please don't beat the police.
Yeah, don't be police.
And don't try it at home.
Yeah,
Yeah.
Don't, yeah.
respect, respect.
Respect the uniform, respect the police.
Yeah, respect. Sasa angekushoot na AK-47 kwa
Yeah.
By the
So
kichwa.
way, inge turn out ikuwe mbaya.
ungefanya aje?
Inaweza turn out ikuwe mbaya, ikuwe wewe ndo unaenda up in other things. So guys, be careful outside there.
Yeah.
So our next story is a bit sad to the Kenyan content creators and influencers.
Mm.
We all know watu wakifanya content creation, they do it while aiming at some, unajua ikuje capitalize, ikue tunawasaidia kwa life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And kitu moja imekuwa, naweza sema the backbone of content creators ni betting companies.
Mm-hmm.
But unfortunately, from today, ama from I don't know when, yeah, from today, content creators and influencers won't be able to influence on betting companies or anything ina promote gambling.
Mm-hmm. Wow. So,
That is ni rule imetolewa, na hiyo inamaanisha content creators kukosa unga, because most of the time mainly hiyo ndio inakuanga imeshikilia economy ya content creators.
mm-hmm.
Actually naweza sema hivyo, ndio inakuwa imeshikilia sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I don't know why they resorted to kuikataa kabisa content creators wasi influence anything to do with it, rather than coming up with a solution, kwa sababu
Mm-hmm. And the reason ya wao kuitoa kabisa gani?
the reason ni, I think is waliona kumekuwa na hizi issues, unasikia mtu alikufa juu alijua juu aligamble 50K yote
Betting ina bet.
Oh, kaisha.
kwa hizi Aviator ikaisha, na maybe ilikuwa pesa ya chama ama ilikuwa pesa ameomba ama ilikuwa pesa madeni.
Oh. Mm, mm-hmm.
So I think juu, okay, the BCLB, hawa watu hiyo body ina regulate hizi betting companies, wako na the best way to curb it ni ku
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unajua influencers na content creators ndo wanafanya inajulikana sana.
inajulikana sana.
Mm-hmm.
So kwanza wamekata the main kamba ka.
The main, yeah, wamekata the main.
Mm-hmm.
So me I feel like they would have come with better options, kwa sababu hapa waja consider influencers, wame consider one side.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wangejua solution ya hii kitu. Maybe mi nilikuwa naona waambie influencers as much as wana promote your betting, wa insist on responsible betting.
Mm-hmm.
Eh? Ni kama vile saa hii ukimwi ilikam na there's nothing we can do about it, but now we create awareness.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Iko and this, yes, how do we live with it, because iko na sasa it's here.
So how do we live with it? Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm.
So I feel like it's so unfair to the content creators, me being one of them, because wa sasa hii Wakenya wengi watafungiwa nyumba ya
Mm-hmm. Yeah, it is. Hakuna unga.
Hata wangesema
alafu percentage kubwa ya content creators ni youth, na percentage kubwa ya the country population ni youth.
Mm.
So hiyo au imekaa walikuwa na employment, so Sahi hawana, yes, hawana employment.
Mm-hmm. Mm. So they'll go back to their parents. Yeah. Tuna wizi, rudi vitu zote.
Yeah, so mi na believe kungekuwa na better ways ya kucurb hiyo kitu without necessarily hurting nini, juu wanakata content creators, lakini wanasema itakuwa mainstream media. So mainstream media, si hata hii mainstream media iko ime outreach watu wengi sana,
Yeah.
Kabisa.
kumaanisha bado the disease will still be there juu bado inaendelea ku reach watu huko nje.
Yeah.
So me I'm wondering what hapo wamesolve ni
Mngetuambia hata hapo mwisho wa video tunasema please bet responsibly na usitumie pesa ya rent ama nini kubet, na usiweke betting kwa roho.
Eh,
Sike betting kwa roho.
Wangetuambia tu tuweke hizo vitu hivyo.
jue.
Juu sasa at the end of the day your betting company hai lose kitu.
Eh.
Juu already unajua iko na customers.
Yeah. Mm-hmm.
Watu tu wanaendelea tu kubet.
Yeah, they will bet.
Kubet.
Hata kama haiadvertisiwi, I think the time yenye wamekuwa wameimarket enough, so
Mm. Yeah, people will. Mm. Wameimarket enough. Yeah.
Na kama sahii wanaweza market kwa mainstream, so watarudi mainstream,
wako na customers.
I know.
kumaanisha bado
But sasa umesikia ati before hiyo video ipostiwe, wakitengeneza advertisement, wanatuma huko video, wana
Mm-hmm.
Inaangaliwa.
watch, wanaambia haya mnaweza ipost.
Mm-hmm.
Sasa ni nani hao wameandikwa kazi wakae chini
Na ni sawa
Wa watch.
wa watch videos hizo zote?
Yeah.
hata kama wata watch, it's up to them, but finally bado tu sio video iki approve na come kwa TV and bado they are advertising the betting.
Mm, mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So have they solved, what have they solved?
Nothing.
Si bado mimi kama nilikuwa nione kwa TV nichukue 50,000 nikabet, si nitachukua tu 50,000 nikabet.
Yeah. Utabet.
Kama they want to do away with it, they do away with it completely.
Mm-hmm.
Si kusema content creators
Mm-hmm.
wasikuwe involved in.
Mnatufanyia hivi vyote, hamwezi monetize TikTok, hamwezi monetize IG.
I know. It's a lot.
Yeah.
Yeah.
So it's so heartbreaking, but I believe content creators, si kulikuwa na hii organization ilikam ya digital yenye Terence ana champion on, akina these faces, akina Trevor. I hope you guys mtatu represent huko hivyo.
Mm. Yeah, uta keep on supporting.
Yeah, come up with a solution, kwa sababu cutting it is not the solution.
Yeah. Mm. Yeah.
Just try coming up with things to solve it, kwa sababu sa watu watadu.
Yeah.
So yeah.
Hii Kenya tulikuja tu kushangaa. Kila siku ni wa.
Kushikwa tu na butwaa.
Kesho utaamka usikie ingine.
Eh? Eh.
Wa.
Nazishangi.
But na understand juu pia gava haingekaa inasikia leo sijui amejinyonga juu ya 50,000 na haifanyi anything, so they had to do something about it.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
And so far this is the first step they have taken. Maybe waone vile ina work na waone ita effect iko nayo kwa the whole thing, because wamepatwa, of course kuna ofisi zao za complaints, because zile sisi kesi tunajua ni zenye tu tunajua, zenye hatujui ndizo mingi, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ukiona wame come up na hii ni is because maybe they had to come up with it for the meantime, juu nakumbuka walisimamisha hiyo advertisement for one month.
One month.
So ni kitu wamekaa chini wakaona this is the way to do it.
Mm.
But na feel like they should go back and still come up with ways zenye pia wana consider content creator na wana hata wa limit basi video content creator anafanya video moja, tusishinde basi tumefanya zote, but wasi nini, they just come up with a solution kuliko kusema influencers wasi, because it's the main if
Mm-hmm. Asitoe. Yeah. Mm.
Kwanza hadi wako specific hata kubrand.
not
Wameiandika glamorize.
Eh?
Unajua ukivaa hiyo hood ama t-shirt bila kusema watu wa nini, watu wanaona tu hii imerembeshwa na huyu, acha tuingie huku.
Kuna. Mm. Mm. Hakuna.
So it's really bad and so sad. I hope the government will solve that and come up na solution and ina serve the all parties.
Mm. Mm. Yeah.
No, yeah, it's so sad.
Mm-hmm.
Content creators, take heart.
Yeah, take heart.
Chukua roho, take heart.
But it is what it is.
Yeah, move on to the next story. Yeah.
Yeah, so guys, hey, mimi I need a Juma Jux. Kwa sababu guys, we saw how your wedding yake ilikuwa, yani from the beginning, guys, we have been following up. Oh, traditional wedding. Is it one day ago we have the church wedding now, and oh, akina Baha walikuwa huko, kina Diamond Platnumz, akina Zuchu, nani Marioo na bibi yake.
Yeah. Yeah.
Yani there were a lot of people there. And guys, the event was stunning. Sijui kama nyinyi mliona.
Yeah. Mi niliona.
Mimi sikuona, inanipea pressure za life.
Kwa nini?
Ai.
Japata mke tu. Eh?
Mi niliona.
Ai, uanze kuambiwa, Duke uliona venye nani alifanyia nani? Uliona? Azi.
Mi niliona, mi hata nilishaanza kuongea na God nikamwambia hapo nilikuwa nimeandika white man.
Ai.
Andike mtizi.
Kama Juma ama even better than Juma, nitafurahi
Juma Jux.
Tutapanda City Hopper na wewe.
sana.
We will hop hop.
Eh?
Tutapanda City Hopper.
You will hop. You want the woman to hop with you.
Manze, mi hata ukiwa wangu patane na Juma Jux. Kenyan Juma Jux pale tawa kukatie uingie box. Akuingize kwa range. I will give you all my blessings. Niwaambie I'm sorry for wasting your time.
Kwa sababu wa ile pressure ame set standard.
Yeah. The I'm telling you.
Mimi I don't I think sijui he had to set the like he alibaki na no option maybe after seeing his ex.
I know. Yeah,
Unajua ex wake alifanya upgrade ingine, even without the wedding.
yeah. Kali. Two kids. Is it two or three kids now?
Yeah, true.
Two, yeah.
Even without the wedding, unajua hawajafanya harusi, but the pressure is so it was either Juma a step up or a step up.
I know. I know.
So me na feel somehow ni kama pia na hiyo pressure ndio alikuwa ana make point.
But hata kama ni pressure, yani the how that
Did they match up to? Juu sasa na I think pia pressure ina come back to akina huyu ex sasa because pia yeye yake inafaa ikue.
I know because the guys are Nigerian.
Yes.
Ngoja ngoja, si mi unajua mi hizi vitu za pressure sio nani.
Boy child.
So ex wa Juma Jux pia anapostingi anafanyiwa vitu ngori ati ngori ngori ngori.
Eh.
Like ali move on after the yeah.
Ali move on na upgrade. Unajua kuna vile unachangwa na ex wako ukienda
Yani unaachwa na hadi unapata bo.
Nikaa tuachane saa hii.
alafu upate huyu ana date,
Yeah.
MP.
anama ana date mtu ako kwa gava.
Alafu mimi naenda kudate.
Wewe una date tu hata msichana mwingine hapo akona watoto wawili amekuja kwako
Hapo random, yani una
Amechoka,
yeah.
amechoka, yeah.
ananuka vumbi.
Yeah, so wewe una downgrade, una upgrade.
I
Haiwezi.
So in this case ex wa Juma Jux ali move on na up, yani alifanya upgrade ingine mbaya sana.
know. Kali moto.
Na wajafanya harusi ile ninafanya sasa huyu Juma Jux.
I know. Watoto, familia imeanza kusimama, shoots kali, nini, I know.
Yeah, kila kitu kali, every kila mtu, kila msichana ana wish tu this is what I want. So ikabaki Juma lazima it's either I go high or high. So me I feel like that.
And let me tell you, that guy has marked the status. Alafu kuna hii clip ina trend, eh? Imagine Juma Jux amekalishwa hivi and then anasema unasema sauti yako na anakutaja hapo. Imagine Kabanya alikuwa wa kwanza. Anasema ni aje? Juma Jux anasema Bahati.
Sikuona.
Yeah. So guys, it's really nice. Then huyo guy ameset standard. Kama hata wedding ulikuwa unaenda lazima akujue by your sound.
Ah.
Yeah, aliwataja wote.
Ah.
Yeah, all of them. Those guys.
Kwanza jini nilikuwa nimesikia amesema strictly no coming late.
Huh?
Wewe that I should apply that with you.
We?
Hakuna kukuja late, right? This
Wanaume please msipoe pressure. Si lazima ubaie mtu Range Rover.
hapana.
Wazazi wetu hawakuendesha Range Rover na bado wako na mabwana zao please.
Sio pressure.
Hapana.
Ni mdogo mdogo tu.
At this point mimi kama after marriage unipei range. Eh, huyo msichana alitoka tu hivi ndio hiyo range hapo. Wewe unasema watu wasipewe pressure.
Wanaume msipoe pressure.
Basi usioe.
Yeah.
Kama huwezi afford Range, wewe mpandishe hiyo Zamzam.
Ah.
Kuna wenye wana appreciate Zamzam.
Zamzam. Eh, mwenye mi I feel like mwenye ana appreciate Zamzam bado hajajua kuna mtu ako.
Atakuacha aende huyo wa Range.
Eh,
Wewe wacha kuambia hivyo wasichana. Ati haja appreciate.
Lakini guys, msitujaja.
Just know your worth. Kama huyo msichana amepewa range.
Kama ni wa Zamzam, kana Zamzam, Mazda, Range Rover, meli, ndege.
Futsubishi, we foot.
Yeah.
Like jielewe, we jua what is working for you.
Jiambie.
Mi kama mi what's working for me, I wouldn't mind a range from my man.
Yeah.
So yeah, so mi, najua niko vile nimejiweka niko nafaa nipate mtu kama huyo, so I'm not settling for less.
Ndoto
Sitaki mtu wa Zamzam.
Hata sisi hatuoi wasichana hawana pesa. Please hata sisi hatuoi wasichana hawana pesa.
Ah, sawa boy child. Najua watetee kabisa.
Wewe huwezi jibaia range.
Sasa hapo pesa, wewe huyo msichana ako na pesa but amebaiwa range na huyo msichana ako na pesa.
But you know, ile I know.
Date mtu ukimbaia range anakubaia kitu.
But the feeling ya kubaiwa kitu na your man, it's nice.
Ah, na your man, your man.
Si kukuja hapo we umekuja nimeku upgrade, you don't have anything, unangojea range yangu. Si hata wewe nibaie Demio.
Masha, kwani ex wako alikuja bila kitu?
Ah we.
Eh, Masha anaongea ni kama ako personal.
No, I'm not personal.
Ako personal, alikuja kwani wako na shamba?
Men don't date ladies who don't have money.
Ooh, la la.
Why?
Ukigonjeka ukae kwa kitanda hivi, si nyumba itafungwa?
So wow,
Wewe wacha.
Me I feel like
guys. So yeah, so guys, your wedding, it was stunning, black. We saw our very own there and we really, hey, it was nice guys. And umesikia kafununu.
Gani?
Umesikia?
Gani?
Watu wanasema oh like the wife to Juma is expecting Yeah.
Ah, ni fununu. I heard it's alleged. Juu niliona hiyo clip.
That's why they dashed the wedding.
Ah, no?
You know.
I don't. Ah.
Ati kuna mimba.
Yaani ukiwa na pesa hata kuwa na mimba ni breaking news. Kwani sisi hatuku wazazi wetu hawakuwa na mimba yetu?
Au jikupeana mimba.
Eh?
Ni kazi ngumu.
Yaani kupata mimba juu uko na pesa ni breaking news.
So like, there are rumors, but
Kwani wewe una watch hapo, si hata wewe ulikuwa umebebwa. Mbona ilikuwa breaking news juu ya pesa na range?
So, guys, kama sio hivyo mi sitaki.
Hata mimi kama sio hivyo, pia mimi sitaki kwa sababu wa I'll be going through a lot.
Sitaki mimi. Wa akili kwa poa, it is amazing. Yani mna change yani.
But inafaa ikuwe hivyo. But anyway, hata kama wako na mimba, we are happy for them.
Yeah.
Actually it's expected kwa sababu sasa hapo ndio wako kwa life.
Yeah, it is nice.
We are so happy for them.
Na tunaombea nyi wenye mnaoa next maybe yeah, kujeni eh.
Blessings upon blessings.
Lakini mimi nikizalishana star postia, msichongoe mtoto wangu.
Ah, lakini si ni wa Kenya, tutakuhack tu. Ai.
Sitampost.
Tutajua. Lazima tujue tu masha.
Ntampimia hivi ni wewe unakaa kupostiwa wewe. Ah, hapana.
How about
Za mpost.
Eh, noma, noma.
Unaweza mpost usikie mtoto ameambiwa.
Kenyans?
Ile useless things you got to your
Eh.
Your baby.
baby. Unaona masha sura yako sha.
Sha.
We.
By the way.
I know it's bad guys, but it's all congratulations to the new wedded couple.
But anyway. Ni this wow, wanasikia fiti.
Yeah, ni raha.
Yeah.
Yeah.
Congratulations and we wish you nothing but happiness.
Msitupe pressure.
Ah.
Msitupe pressure.
Wewe, I hope
Zaeni na huko, kwani huyo mtoto si atapush tu na apige nduru kwa watu wengine.
Masha, wewe unaoa lini? Eh?
Mimi.
Eh? Na hii story.
Guys, I'm just a young man. Usikuje kunisumbua.
Uko sure tukiweka Juma Jux hapa na tukuweke hapa mko.
I'm handsome than him. Kitu amenishindia ni pesa.
wewe mbona una pesa?
Hapo sio mse aoe.
Ah!
Unajua ukiwa na pesa, hata ukiwa na forehead kubwa nakwambia, unakaa poa ya kufikiria.
Ache kuwa na mafinyo. Utakula mafikirio.
Lakini ukikaa una dono kwa na forehead kubwa, mtu hata anaogopa kukuzalia juu ya maternity.
Unanga tu bills, bills, bills. Huh? Bills.
Ataumia huku chini juu ya hiyo forehead.
I know.
Lakini ukiwa na do, atapush tu.
Ah, atavumilia.
No. Lazima
Ah.
We.
no matter, no matter.
Anyway.
Ndawa siku moja, ipo siku.
Anyway, guys. Aye.
Just to put in the work, trust in God, and then kila kitu itawork at the right time. Hata Juma, he had to wait.
Yeah.
Hadi I think kuna time alikuwa ana trend anaulizwa lini lini unaoa, juu people felt ana take time, but pia akasema ataoa time yake.
Mko sure kama angekuwa na do, sema ingekuwa tu Juma Jux tu aimbangi hana pesa. Huyo msichana ako naye angemkatia angeingia box.
No.
Thank you.
Yeah. True.
Ni true.
Juma Jux, sota uone.
Yeah.
Sota tu saa hii.
Hapana.
Urudi ushago.
Asoti hatumuongelelei kusota. Asoti.
Woo! Huyo ni role model sahi.
Juu ameweka
Sijasema
Ah,
Yeah,
utasota, nasema tu.
standard.
I know, I know. He has put in the work. Say, hey, that man is hardworking. Unaonanga vile alalangi hit after hit. Hey, huyo msee hata alala. Hata nilikuwa nashangaa. Anaenda naimba, anatoa hit song, bado ana kona harusi, anapanga harusi 15.
No. I know.
Hey, that man.
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Me, I can congratulate him hapo kwa hard work.
Kujituma iko namba. Hey, that guy anajituma.
Yeah, he works hard.
Hard work pays.
Mm.
Alafu for a long time he has been working.
Congratulations.
So wacha sahii afanye tu hizo vitu zote.
Hata tunaweza ita, acha tuseme consistency.
Yeah, consistency.
Consistency beats talent any day.
Yeah, no matter it's giving what people are, yeah, as long as it's you, yeah, it's something you love, yeah.
Or not. Kuwa tu consistent. Because ile siku itajipa, my friend.
Aye.
Unatuimbia wimbo moja miezi 6.
Replay, replay, ma replay tu.
Kitoa hit song moja wewe ni hivyo umeenda.
Yeah. Anyway, moving on back here to 254.
Anyway.
Tuko na sad story. Sijui ama unajua we ni Gen Z ama wewe history ndapiga utarelate nayo.
Kai.
Because Kenyan singer,
Maria.
yeah, amekuwa hospitalized after alisuffer stroke. Maria, unamjua mwenye ameimba Tumekuja Chokoza?
Hey, hiyo song bana.
Na Avril, yeah.
Hey, uko ukiniona uko kwenye klabu ujue usinikaribie.
Yeah. Yeah.
Oh.
So mimi kama fan wake juu nilipenda hiyo wimbo sana time yenye ilitokea. So I'm feeling so sorry and I'm sorry because ako hospitalized, anakuwa discharged, but nimeona Avril ameandika they need financial help ya kuset up hiyo home care huko home, ya kununua wheelchairs and etc.
Therapy.
Okay, what's she?
Ameparalyze side moja. Ameshikwa na stroke aka paralyze side moja.
Hana mobility one side and so sad.
Lakini vile ni mrembo.
Bado ni mrembo mpaka leo.
But she'll be fine.
It's been a while. I haven't been seeing her on social media and bado ni mali.
It's been a while, but bado wapo kako, lakini sasa. Yeah, so
Sorry to her and the family.
Yeah, so sorry. So Maya, to you, you'll get better soon. And Avril for being a good friend.
I know. Hao watu wametoana wamebeba.
All those years.
Yeah.
Kuna mtu mwingine amepost isipokuwa Avril.
Avril tu nimeona amepost. Okay, sijui ama kuna mwingine.
Obviously kuna wengine, but
Yeah, but nimeona tu Avril. So kuna
maybe Avril, 'cause the picture, they made a hit. A hit.
Yeah, they made a hit. Yeah.
Yeah, that song was really a hit.
Hii ni Avril. So wameweka hapo nini inaitwaje? Pay bill number enye, no, contribution number enye mta contribute your contributions.
The funds, yeah.
Yeah. Na prayers. Yeah. If you can just pray for her.
Msiba ni wa kila mtu, guys.
Yeah.
Kuta umekukuta na huwezi epuka.
Yeah.
So don't feel bad to help.
Ya mbaya.
Yeah.
Sorry, nimepata unachungulia simu yangu, that's why I'm laughing. Why you peeping?
Sina
Nimekupata kubombastic.
Ah, ama
Naona naweza kuwa natuma nudes.
Alafu nimepata akiangalia, then nikimwangalia nasema, hey, yeah. Yeah, sasa
Mimi naangalia hizo story, nilikuwa nasoma hiyo story ya Avril.
Ah, ni M-Pesa na.
Wacha. Anyway, guys, we are sorry for to the family.
So kuko na mtu alikuwa amekidnapiwa akatupwa kwa shamba la kahawa. Umeona hiyo story, MP wa Juja.
Oh.
Unfortunately, imesemekana after DCI, mimi ni kitu ni it's not my nini, ni venye iko online. Kumbe ni yeye alikuwa amejikidnap.
Hey, conman.
Alichukua Subaru ilikuwa KDG. Ameenda akaweka sticker black inakaa KDQ.
To kidnap himself.
Akajikidnap.
Wow.
He wanted a ransom, mama. Why is he doing
Ama
Na alikuwa amepanga na sijui kana kumbuka poa another woman, sijui ni MCA ama ni nani,
it?
Hey.
something like that.
Hey.
So alijikidnap. I don't know why, lakini alijikidnap.
Wow.
Yaani alipanga kujikidnap. Nikaa nikwambie ni aje wewe na wewe mtafanya hivi na hivi.
No. You know, yeah, maybe amefanya hivyo kujikidnap, maybe to trick the family, if the family has money, people from the government, ye mwenyewe ni MP.
Labda anatafuta pia sympathy.
Oh my.
Huyo mtu ukichunguza sana labda ni last born.
So how did people find out alijikidnap?
Si DCI wamefanya investigation.
Sasa that's
Oh.
So unajua si amejikidnap ahurumiwe.
ndio ujikidnap ama.
Eh, basi hata mimi nitajikidnap.
Nani atakutafuta?
Guy.
Unajikidnap.
Kwani oh,
Unajua huyo ni mtu ako na profile.
Mm.
So unajikidnap wewe, lakini mbona ujikidnap surely?
Guys, I'm
Yaani
Abducting your friend, it's now serious.
trying to think.
Nenda sana alijikidnap for how long?
Sikumbuki, but picha ya mwisho alipatikana kwa shamba kahawa amelala chini amejaa vumbi. Yaani hadi unaenda unajigaragaria.
Nani amejipeleka kwa kahawa? Eh? Wakuja kupita hapo.
Why I'm trying to think why mbona afanye hivyo? Like I'm trying to think.
Maybe ni eh.
Anyway, kama ni hivyo, that's so dramatic.
Anyway, watatuambia, mtuambie ni nini mbaya na yeye, because that's not
Huyo alikuwa idle. Badala aende parliament aongelee kitu, unaenda kujikidnap.
that's very
Badala afikirie vile hiyo barabara ya na hapo huku inasumbua wamama wakipeleka vitu kwa soko, eh?
I know. Hmm?
Yeah, ako busy tu ana strategize vile nitajikidnap.
Venye njia zitaenda, eh? Eh? Venye atafanya kazi na serikali ya Ruto.
That's so bad. Asaidie.
Yeah, ako tu mambo zake, anajiteka nyara. Jiteke.
That was so low.
Mtu ajiteke. Yeah, that's no, that's bad.
That was so bad. If
Watu walienda huko wamekula githeri kwa mstari, wanampigia
hata watu wako concerned.
You are stealing yourself.
kura. But anajiiba.
It's confirmed ama ni alleged.
Mm?
DCI, I think hiyo nini ya DCI ya huyo jamaa akiexplain, anasema hiyo gari alienda akachange number hiyo na ka KDG akaweka kitu kaka KDQ nini nini.
Mm-hmm.
So at the end of the day, the final investigation alleges huyu jamaa alijikidnap.
Mm-hmm. Oh, that's bad.
If it's the case,
Yeah.
Sasa alijipiga ama
that's unfortunate. From a member of parliament, it's so unfortunate.
Obvious. I know.
That's
Mm-hmm.
alijipiga, unajua labda alikuwa ameumia, sasa ilibidi amejipiga.
Mm. So after mimi hata kitu inaniumiza roho sana ni after DCI wamechunguza, yani amewawaste hadi sasa wakapata sasa wewe ndio ulikuwa umejishika.
Kajiunga du du.
Yeah, so tena tunakushika ujipige hivyo vyote, ujibruise, ulale huko kwa makahawa na manini.
Upe watu stress, upatikani, unapiga simu unataka ransom.
Imagine. Ai bibi wa. We anyway.
Acha ajiteke.
Wow. I don't know if people know how serious that is.
Yeah.
Ukijikidnap, the distress unapea people who are close to you and everyone.
Yeah, the family. Yeah. Yeah.
We unaenda tu kujikidnap.
Hata bodyguard wake si ako anakuwa na mabodyguard, anaweza ulizwa we.
Si vibaya. Mm.
Hmm?
Mm.
Najua ni polisi anamguard
Yeah, I
Mm.
ni sana we mtu anakidnapiwa ukiwa wapi?
know.
Ukiwa wapi? Mm.
Anasema mimi
Kuleta shida. Kwanza si obviously ni suspect wa kwanza as the bodyguard.
mimi si alijiiba.
Mm. Mm.
He stole himself actually.
Yeah, that's bad.
Yeah.
Guys, so I will move on to the next story.
So guys, actually the next story is kind of sad because we have lost a writer, a legend, right? Ngugi wa Thiong'o. Yeah, guys, he was actually an author. A what? A vet? A what?
A veteran.
Yeah, a veteran author, guys, and ameandika vitabu, unajua, watu wa River Between. So unaambia huko usome unakataa. Yeah, so that was the guy, guys. Tumeona huko online, the president of South Africa, Ramaphosa, ame come up aka show his condolences to the guy, and oh guys, wa is a legend.
Hmm. So,
Na huko watu mnaambia Gen Z soma, utakuja kuandika kitabu lini? Sasa tukianza kuongelea Gen Z anaweza andika kitabu, tutatoa wapi?
mm, mm. So, it's so sad. Unaona alikufa akiwa na 87 years.
Yeah, it is for the family.
Ame live, although hakuna ile enough, but he did a good job.
Yeah.
Nimeona sometime back, sijui ni 19 what, siwezi kumbuka ilikuwa wapi. Alikuwa, so he was a journalist. Kuna mahali nimeona picha yake aki interview Jomo Kenyatta, the late Jomo Kenyatta wa president. So ni msee amekuwa akijituma from, so hiyo ni kijana. Yeah, so hapo alikuwa na work for Daily Nation ndo nimeona. So this thing ni alitoka kitambo, ilikuwa tu ndani yake, ni msee alikuwa anajituma, and it's so sad tumemlose. He was a great one.
I know. Yeah.
He was a great one, and may his soul rest in peace.
Ah, yeah.
And his legacy will live on. Wale watu wataendelea kusoma River Between and the books he has written, yao, his what are, yeah, his legacy will be felt and impacted.
And other books he has written. Yeah.
Rest in peace, man.
Yeah. Sorry, sorry to the family, friends, Kenyans. Yeah, so.
Yeah. Yeah, to the next one.
To the next story. Wagongani na wanaogongana. Huko home.
Ai, wacha.
Na mtu alishikwa akigonga bibi ya wenyewe. Kijana wa nduthi.
Hey, mwanaume. Oh my.
Si kufanya kazi ya nduthi ni vibaya, lakini kijana wa nduthi. I think the woman was like 40 na huyo kijana anakaa 21.
What?
Lakini alikuwa amempigisha nduru.
Mashi.
Si ni ukweli?
Nduru ni nduru tu.
Kwani wewe unaishi wapi?
Eh? Uko watu wanagongania mabibi.
Wewe wacha wewe.
So manze
So the guy arrested ama?
alipigwa tu, si watu wa nduthi walikuja kumsaidia.
Mm. Mm.
Mtaona mori wenyu huko akipigwa. Kwani yeye aliforce huyo madamu kwenda.
Wa.
So wewe mwenye umegongewa pole sana.
Mm.
Wow.
Wa. Hii Kanairo wa yule ana ile wimbo ya Benson.
Hata mimi nishaigongeana.
Eh.
So hainishtui.
Mm. Kwa hivyo hivyo tu uligongeana utagongewa.
Haina shida. Bora sijui kama unaweza ni outperform.
Jana unabragia na mtu alipigwa, kama sio majirani wema.
Yeah.
So we are very sorry uligongewa.
Lakini ni mbaya.
Na kijana nikasilima watu wakonde hawa.
Mm. Ah, ogopa, ogopa.
Ogopa.
Wewe wana
Ni machine.
Watu wakonde. Hata huyu director wetu wewe mkonde wewe.
Ogopa, ni machine.
wa
Wanagonga. Wanagonga za wenyewe.
usigonge ni wenye. Si utafute tu mdemu wako na vile mtu kwa na mtu wake ni kitu ya maana na unasikia tu vizuri.
Labda kuna kitu yo bwana huyo madam, kuna labda unajua maybe anampea stress
Wa wenyewe ako nayo.
Mm.
nini.
Mm.
So anaenda kutafuta solace somewhere.
Sasa unaona, sasa angeingia.
Ingeingia
Imagine wangempiga like wamumuize.
Si ampiga hadi akufe. Mm.
angekufa kana anasikia utamu.
Ama angepoteza
So
I don't champion for watu wafanye mambo kama hayo.
mziki.
Kwa sababu unaona sasa huyo mtu alikuwa death risk na angeingia ingia.
Manze. Kwanza alikutwa saa zile anavaa trouser.
Tungempoteza huyo. Wow, man.
Na mjifundishe kufunga mlango.
Ilikuwa kwa KJMC. KJMC. The
Alisahau kufunga mlango. Si amezoea ati bwanake anakujanga sijui saa 3.
Na mbona anaenda kwa wenyewe? Unajua hata kama unaibia we ita mama kwako, we mbona unaenda kwa wenyewe?
guy, kwani unachitaje na mtu? Kwani si hata mwende place poa.
Mumama
Eh.
Airbnb ziko huku.
anaonekana akikuja kwako.
We sasa gani ndio mzuri? Heri ya kuja kwako kwenye uko safe.
Useme ni nani?
Au mwende kwa murio mwenzako.
Sasa si kwako wewe hauna mtu.
Si watu wakikuona watasema wewe ni nani?
Heri waseme na hujachapwa na hujarisk kuliko umeenda away na unaona mambo unajiletelelea ukweli. Na please just tafuta tu mtu wako wako peke yako and then ukaenda huko. Although Nairobi anasema hakuna mtu wa mtu.
Ni wako mkiwa na yeye.
But be careful you guys, msigongeane juu we hatutaki cases.
We mapenzi inaua guys. Yeah.
Sasa huyo msee karibu aingiingie.
Those people could have killed each other.
Alafu
Ingekuwa prison, wangeenda jela, maisha ya ishi hapo and it's not good.
Yeah, it's not good, and guys, be vigilant. Anyway. Guys, kuna history imekuwa hii study. Study shows that men stress women more than children, and we agree with that.
Hata usipati hapo. Men stress.
Men stress women more than children. Yaani vile mtoto anaweza kupea stress, unaona unaweza kuwa na mtoto mmoja, wawili, watatu, vile wanakustress, like that stress is not enough, like ile ya one man.
Mi nakwambia hiyo statement. I know. Najua Masha, najua unataka kuongea lakini isi yako. Hii nayo usiongele. Acha kutetea watu. You know you
Men,
Kwanza
anajua kitu hao hufanya chini ya maji.
women, women make men stress them more
Ah, kuna.
women make
than children make.
No. Hakuna. Hakuna.
Acha. Kwanza inasema the survey found that 46% of mothers feel more stressed by their husbands due to lack of support with parenting and household chores.
Hapo wanaume hapo, wacha niwaingililie. Mtu amezaa, amechoka, amefanya nini? Umetoka na huko hata huwezi msaidia kupika ugali. Bado tuna ameshika kama mtu kanamnyonya. Grow up.
I know.
Na ule ex mwenye nilikuwa na hadi na kufulia wewe. Una
Usiniambie ulikuwa una simp hivyo sana.
huyu anajua.
Wow.
Mimi hufuliana.
Ah, so men hapana.
And I'm not ashamed.
So you men, mwache kustress wanawake. The world will be better if you men stop stressing women.
Yeah.
Yeah?
Hadi guys, hadi nimekumbuka story. I don't know kama mliona Evelyn Wanjiru kwa the Oga Obinna show and si unajua how she took 10 years to conceive and hiyo story yake and the way alikuwa anasema venye alipata hiyo ball, she was telling Oga ati venye alipata hiyo ball bado ilikuja ikakuwa inataka kutoka, ati bwanake alimlinda kama mayai. So guys, hebu mkue kama huyo pastor. Yeah, alimlinda. Sasa mwache kwa the issue.
Shida ya wanaume ni wacha kujifanya mwanaume. Hiyo vitu tuliachia wazazi wetu ndio walikuwa wanajifanya. Stop being so masculine kwa demu yako.
I know, yeah.
Soften your baby girl. Atakuzalia watoto 40.
Ati hapo na hapana.
Yeah.
Ume 14.
Men, if you can make the world easier, just make it easier for women and vice versa.
Yeah.
Kwa sababu sasa mbona ustress a woman?
Why? It's not good.
Na hata nani aliimba? Huyu Shaggy. It's so amazing sijui how this world is made. I wonder if God is a woman, because you know a woman is just a wonder.
I wonder if
Yeah.
You cannot study a woman enough to get all her pros and don'ts. So men, treasure the women.
kizungu tu.
I know.
Yeah, me, I'm don'ts.
Pros and
Yeah.
Yeah. So men, if uko near a man, tell that man to not stress you. Yeah. You are worth more than the stress the man is giving you. And you wewe umestress mwanamke mgani?
mina naambianga mi husema out of experience, no relationship is worth your mental health.
Yeah.
Family member, oh, but usigonjeke mentally juu ya relationship.
Yeah.
Yeah, like
Huo mtu si wenyu. Travel.
Yeah, travel.
Just travel.
Travel. So yeah. So guys, si tumemaliza ama kuna kitu mtu anataka kuongezea?
Guys, tell us big zinitangaje? Mtupe remarks how the show was.
Ni ya kwanza, usisahau ni ya kwanza, usikuwe mkali sana.
Yeah. I know, guys.
Yeah, this it's yeah.
Subscribe, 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 guys. Comment, like, share. Hizo vitu zote. Kama umewatch show na umefika hapa, like hapo and you haven't hit the subscribe button, guys, kindly subscribe. Yeah.
Ni as I have said, ni ya kwanza, don't be so bitter, usikuwe mkali sana hapo kwa comments.
Oh, G O.
Sema mahali unataka improvement ikue and
Yeah. We do.
we'll travel in this journey together.
Yeah.
Yeah.
Tukutane huko 100,000 subscribers tukisema mnakumbuka wali tumetoka.
Yeah.
I know the joy.
Oh, I meant that. Yeah. So guys, it's been episode 001, and I hope the journey will continue and be steady fast. So guys, until the next time is bye. I've been your host, Bobo Actress. Remember to subscribe, share, like, and comment. And remember to come again next week on Saturday 3 p.m. and watch the next video. See you.
Pam, pam.
Bye bye.
Later.
Ciao.